Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama chetu, tunatoa maelekezo na wito kwa wanachama wote nchi nzima pamoja na raia wema ambao hawafurahishwi na mwenendo unaoendelea kutusaidia kutafuta. Kwa maana sasa tunataka tuamke, tusaidiane na jeshi la polisi. Tusaidiane na jeshi la polisi kutafuta nyumbani kwa askari wote ambao wametajwa kuhusika na utekaji huu, licha ya RCO wa mkoa wa Mbeya, afande RCO wa mkoa wa Mbeya kukana kwamba hawafahamu. Kwa hivyo ninawasihi wana Chadema, sasa twendeni tukawatafute. Twendeni tukawatafute. Fikeni kwenye majumba yao mkawatafute kwa taratibu nzuri tu zinazotakiwa. Nendeni kwa wazazi wao mkawaulizie, na kwa ndugu zao mbalimbali nendeni mkawaulizie watu hawa, kwa sababu wanajulikana na polisi wamewakana. Kwa hivyo wanachadema wote, twende tukawatafute watu hawa, tushirikiane na jeshi la polisi. Na tunafikiri kuna uwezekano mkubwa huenda wamemficha Mdude Nyagali manyumbani mwao. Kuna uwezekano mkubwa yuko manyumbani mwao. Kwa twendeni tukawatafute. Askari ambao wananchi wameendelea kuwataja ni Afande Shabani Chalo. Afande Shabani Chalo tutakutafuta. Ni Afande Mbwana Mkika. Afande Mbwana Mkika tutakutafuta. Afande Dennis Jula Mjeshi. Afande Dula Mjeshi tutakutafuta. Afande Faki na Vedastus. Afande Faki na Vedastus tutawatafuta. Tutakuja manyumbani mwenu, kwa wazazi wenu, kwa ndugu zenu, tutashirikiana vizuri na jeshi la polisi, tutakuja kuwatafuta. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunawaomba watumishi wa umma mliopo mahospitalini, vituo vya polisi, magereza, mipakani na maeneo mengine mbalimbali ya nchi, tunaomba mtusaidie kwa haraka sana kupata taarifa zozote zinazoweza kufanikisha kupatikana kwa ndugu Mdude Nyagali. Mdude Nyagali ni mwanachama wetu, lakini ni baba, ana mke, ana watoto na ana mtoto mdogo nyumbani kwake. Wakati anavamiwa alikuwa yuko nyumbani na mke wake na mtoto mdogo. Alipigwa na kujeruhiwa mbele ya mke wake na akachukuliwa na yupo kwenye mikono ya watu waliojitambulisha kwamba wao ni askari polisi. Kwa ninawaomba watumishi wa umma, mtakapopata wito huu na kujua na kupata taarifa ya kwamba Mdude yuko wapi, aidha katika maeneo haya niliyoyataja, tafadhali tupeni taarifa. Maisha ya Mdude yana thamani sana kwa mke wake, kwa familia yake, kwetu sisi Chadema, kwa taifa hili, na maisha yake yana thamani sana mbele za Mungu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuonyesha sio kwa mlingano, kuonyesha kwamba maisha ya Mdude yana thamani sana, sio kwa kulinganisha kwa hiki nitakachokitaja kwamba tumetoa shilingi milioni 10 tumeziweka pembeni kwa mtu yoyote, Mtanzania yoyote atakayeweza kutusaidia taarifa za uhakika, taarifa za uhakika Kuhusiana na anaposhikiliwa ndugu Mdude Nyagali, Saidi Mpaluka Nyagali, taarifa yoyote ya uhakika anaposhikiliwa, yuko wapi, basi tumeweka shilingi milioni 10 kwa ajili ya jambo hili. Maisha ya Mdude yana thamani sana. Ameumizwa mmoja, tumeumizwa wote. Amepotea mmoja, tutahangaika kumtafuta. Na hii ndiyo kanuni ya kimungu. Kondoo mmoja amepotea, unawaacha 99, unaenda kumtafuta mmoja, kuonyesha thamani, thamani, thamani. Maisha ya Mdude yana thamani sana. Kwa hiyo kama chama na wanachama tutayapigania, tutapaza sauti. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwako afande IGP Camillus Wambura, tunakusihi sana. Taifa linahitaji kusikia kauli yako. Watanzania, kwa matukio kadhaa yaliyotokea, bila shaka sasa tunajiridhisha kwamba yako magenge ya uhalifu yanayofanya uharamia ndani ya jeshi la polisi. Yapo magenge ya ujambazi yanayofanya uharamia yapo ndani ya jeshi la polisi. Matendo yanayotokea halafu jeshi la polisi wanakana kwamba hawajahusika, hawajui. Ni dhahiri hawa watu wanaomiliki silaha wanaokuja na kujitambulisha ni polisi na wanafahamika ni polisi, halafu jeshi lako linakana. Bila shaka sasa inatudhihirishia yako magenge ya maharamia ndani ya jeshi la polisi wanaofanya uharamia huu dhidi ya raia kwa kisingizio cha kudhibiti chokochoko. Wao sasa ndio wanaofanya uharamia. Ninaunganisha jambo hili na uharamia uliofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 24 chini ya Afande Muliro, ambapo watu 25 walikamatwa na polisi, wakapigwa, wakavunjwa miguu na mikono, wakaenda wakatupwa, wengine Coco Beach, wengine kwenye mapori huko Mabwepande, Ununio. Halafu Afande Muliro anakana kwamba jeshi la polisi hawahusiki. Ni kitu cha ajabu sana. Tukio la polisi kupiga watu Dar es Salaam tarehe 24 limerekodiwa kwenye television, kwenye video. Ziko CCTV mpaka kamati za bunge la Ulaya wameziona. Mpaka kamati ya bunge la Ulaya wameziona. Taasisi mbalimbali, Amnesty, Human Rights wameziona. CCTV zinaonyesha mwananchi wa Chadema, wanachama anang'atwa na mbwa. CCTV zipo. Bunge la Ulaya wameziona. Sisi tumeziona. Ninyi mmeziona. Waandishi wa habari mmepigwa. Polisi wamekamata watu. Tumeonyesha hapa. Halafu Afande Muliro kwa ujasiri kabisa anadhani anaongea na makondoo, anasema polisi hawahusiki. Anadhani anaowahutubia ni makondoo tu wasioelewa kwamba sasa kauli za namna hii, huku ukweli unaonekana wazi kabisa. Ukweli unaonekana wazi kabisa. Halafu tunafanywa Watanzania wote wajinga tu, wajinga tu. Mtu anachukulia poa tu kwamba hawa Watanzania ni wajinga tu. Kwa hiyo tuwakwepe kwepe kwa maneno ya kukwepa kwepa hivi kijinga jinga tu. Ni dhahiri kwamba kuna magenge ya uhalifu yanayofanya uharamia dhidi ya raia. Tunakusii Afande IGP, ndani ya masaa 72 tunakusihi sana uzungumze kuhusiana na swala hili la kwamba kuna magenge ya uharamia yanayofanya uharamia. Wanapiga watu Alafu wanasema hawajapiga watu. Sisi tunawaona recorded on camera. Police with the uniform, wengine with the ID. Afande IGP, tunakupa masaa 72 uzungumze na taifa kuhusiana na magenge haya, uzungumze na taifa kuhusiana na yuko wapi Mdude Nyagali na wengine wengi ambao wamepotea. Yuko wapi Mdude na wengine wengi? Sasa usipozungumza tutakushangaa. Sasa IGP, wewe kitu gani ni cha muhimu kwako? What's so priority kwako? Jambo gani ni la muhimu sasa ambalo unafanyaga kazi? Kama haya ambayo ndio yanayohusu maisha ya watu, usalama wa watu, matukio ambayo yana implicate magenge ya uharamia kwenye jeshi lako. Sasa you don't, hautoki, haujitokezi na kusema. Sasa wewe kazi yako ni kuzungumzia nini sasa? Iwapo haya ya muhimu huyasemi. We are giving you 72 hours. Sio kwa order, lakini kwa kutimiza wajibu wako juu ya maisha ya watu hawa na habari hizi na tuhuma za magenge haya yanayotesa watu. Ndani ya masaa 72 uzungumze, utueleze na Mdude Nyagali tujue yuko wapi. Tafadhali sana Afande IGP, tunakusihi.